Usiku wa kuamkia tarehe 3, mvua ya kawaida kabisa ilianza kunyesha katika mji wa Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Wananchi hawakuwa na wasiwasi kwa sababu msimu ni wa mvua na mvua kunyesha kwao lilikuwa jambo la kawaida kabisa. Ilipofika asubuhi majira ya saa 12 kasorobo, ulisikika mshindo mkubwa katika mlima Hanang. Baadhi ya wakazi wa Katesh waliobahatika kusikia sauti ya mlio huo walidhani lilikuwa ni tetemeko la ardhi. Hata hivyo, baadhi yao hawakuweza kusikia chochote kwa sababu huo ni muda ambao wengi wao walikuwa wamelala usingizi. Mvua ya wastani iliendelea kunyesha katika mji wa Katesh, jambo ambalo liliwafanya wakazi wa Katesh wasiwe na wasiwasi ndani yao hata kidogo. Lakini ghafla lilianza kushuka tope ambalo limeambatana na mawe makubwa, magogo na miti mikubwa vikishuka kutoka katika mlima Hanang. Wapo waliokuwa wameamka wakienda katika shughuli zao na baadhi yao walikuwa wakienda kanisani kwani ilikuwa ni siku ya Jumapili. Katika hali isiyotarajiwa, wakashuhudia tope jingi ambalo limeambatana na mawe makubwa, magogo pamoja na miti vikiporomoka kutoka katika mlima Hanang vikavamia mji, huku vikitembea katika maeneo mbalimbali ya mitaa kwa spidi kubwa. Kwao ikawa ni rahisi kujiokoa kuliko wale ambao walikuwa bado wamelala, kwani dhahama hii iliwakuta wengi wao wakiwa bado wamelala katika vitanda vyao, kitu ambacho kilikuwa ni kama shambulizi la kushtukiza. Na kama unavyojua, hata katika vita wanajeshi wanapopigwa shambulizi la kushtukiza huwa ni ngumu sana kujiokoa ukilinganisha na wale ambao wamelishuhudia tukio kwa macho wakati wanapoenda kupambana. Hali ikawa mbaya. Kelele za kuomba misaada zikasikika katika kila kona ya mji wa Katesh, huku makazi ya watu yakiondoka kwa kasi kubwa. Tope, mawe na miti mikubwa vilishambulia makazi ya watu, ambapo moja kati ya maeneo ambayo raia wake wameathiriwa zaidi ni wakazi wa kijiji cha Gendabi ambacho kipo jirani na mji wa Katesh. Kwa sababu dhahama hiyo ilikuwa ni kama vita iliyotangazwa ghafla katikati ya amani, raia wa Katesh walianza kujaribu kujiokoa katika dhahama hiyo. Kwa bahati mbaya, baadhi yao walipoteza maisha. Ripoti za mwanzo zikaonesha watu 23 wamepoteza maisha, lakini baadaye zikaja ripoti nyingine kuwa watu 27 wamepoteza maisha. Haukupita muda mrefu, baadaye zikasikika ripoti nyingine kuwa idadi ya watu waliopoteza maisha imefikia 47. Haukupita muda mrefu, baadaye zikasikika taarifa nyingine kuwa takribani watu 63 walikuwa wamepoteza maisha, lakini watu 73 walikuwa wamejeruhiwa katika dhahama hiyo, jambo ambalo lilipelekea baadhi yao wapelekwe katika hospitali ya wilaya ya Hanang na baadhi yao wakapelekwa katika hospitali ya mkoa wa Manyara. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote waliopoteza maisha katika mafuriko haya ambayo yalitokea asubuhi ya tarehe 3, lakini Mwenyezi Mungu awaponye na kuzirejesha afya zao wote waliojeruhiwa katika dhahama hii ambayo ilitokea siku ya tarehe 3. Baada ya tukio hili lililozua taharuki katika taifa la Tanzania kutokea katika wilaya ya Hanang, msiba huu haukubaki kuwa wa wanahanang peke yao. Msiba haukubaki kuwa wa wanamanyara peke yao, bali ukawa msiba wa Tanzania na East Africa kiujumla, ambapo ililazimika taasisi mbalimbali za kiserikali kuhamia katika wilaya ya Hanang kwa ajili ya kufanya zoezi la uokoaji kwa wale ambao walikuwa bado wamefukiwa katika tope na miili mingi ikakutwa katika tope. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani wote waliopumzika katika tukio hili, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu wote waliowapoteza ndugu zao katika tukio hili.
Viongozi mbalimbali wakaendelea kuwasili katika eneo la tukio. Mmoja kati ya viongozi wakubwa wa ngazi ya taifa ambao waliwasili katika tukio hili ni Waziri Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini mkuu wa majeshi pamoja na Camillus Wambura ambaye ni IGP wa jeshi la polisi. Kutokana na ukubwa wa jambo hili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu, pamoja na kuwa alikuwa katika ziara yake ya kikazi nchi za nje, akalazimika kusitisha ziara yake na kurejea katika taifa lake la Tanzania. Na inaripotiwa siku ya kesho ambayo itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023 anatarajiwa kuwasili katika wilaya ya Hanang mjini Katesh kwa ajili ya kuwapa pole wakazi wote waliowapoteza ndugu zao. Asilimia kubwa ya wakazi wa Katesh walionusurika katika maafa hayo hawakuwa na sehemu ya kuishi, kwani makazi yao yalikuwa yamesombwa na tope jingi ambalo lilikuwa likitembea kwa spidi katika mitaa mbalimbali wilayani Hanang. Serikali ikalazimika kuwatafutia hifadhi, ambapo baadhi yao walienda kuhifadhiwa katika shule mbalimbali, wengine wakahifadhiwa misikitini na wengine wakahifadhiwa makanisani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kuwanusuru baadhi ya ndugu zetu katika dhahama hiyo. Ingawa wasiwasi ni kwamba pamoja na kuwa baadhi yao wamenusurika, lakini mpaka hivi sasa hawajaweza kuwaona ndugu zao. Wamefanya jitihada za kuwatafuta kila sehemu, ikiwa ni pamoja na kuwapigia katika namba zao, lakini namba zao hazijapatikana. Wasiwasi ya Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni kuwa inawezekana idadi ya vifo ikaendelea kuongezeka zaidi, kwani watu ambao hawajaonekana mpaka sasa kuna uwezekano wakawa bado wamefukiwa katika tope. Makampuni na taasisi mbalimbali vimeendelea kushirikiana katika kupeleka misaada kwa waathiriwa wote wa mafuriko katika wilaya ya Hanang mjini Katesh pamoja na vijiji vyake. Mpaka muda huu, namaanisha tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2023, hatujapokea taarifa za vifo zaidi katika maeneo hayo. Hivyo tuendelee kuwaombea marehemu wote waliopoteza maisha katika tukio hili, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu wapendwa wote ambao wamewapoteza ndugu zao katika tukio hilo. Lakini pia tuwaombee majeruhi wote, Mwenyezi Mungu aweze kuzirejesha afya zao kama kawaida.